Sasa wewe rais, umesema uko na roho ngumu kuliko hata Firauni, uweze kusamehea deputy yako.
Ah. Wachana na maneno ya Firauni, hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Sasa wewe unataka kusema nini?
Sasa mimi nimefanyia nini wewe kitu ambayo huwezi kusamehea? Kusema tu hapana guza mlima, hiyo ndio kitu inafanya mpaka unasikia uchungu mpaka una impeach.
No, we uko na maneno
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, we just received bad news. Sijui kama mnajua huyu jamaa mwenye mnamuona hapa anaitangwa KK mwenyewe, lakini he is a Kikuyu comedian. Majina yake anaitwa Zakaria Kariuki. Na before tuendelee, kwa wenye hawamjui, alijulikana kwa kuimitate Rigathi Gachagua. Yani ni ile, yani ako na ile sauti exactly kama ya Rigathi Gachagua. So before tuendelee, acha niwaekee haka ka video muweze kujua, muweze kumuona. Ndio huyu mrefu mwenye mnaona akiongea na huyu mwingine mwenye alikuwa ana imitate Mr. President.
Na uongee haraka, niko na hasira.
Sasa wewe rais, umesema uko na roho ngumu kuliko hata Firauni, uweze kusamehea deputy yako.
Ah. Wachana na maneno ya Firauni, hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Sasa wewe unataka kusema nini?
Sasa mimi nimefanyia nini wewe kitu ambayo huwezi kusamehea? Kusema tu hapana guza mlima, hiyo ndio kitu inafanya mpaka unasikia uchungu mpaka una impeach.
No, we uko na maneno ingine ile ulifanya. Si wewe ulikuja pale ati unaitisha mimi billions billions, nakutolea wapi my friend na hii economy?
Mimi nikatoa nikakuitisha billions wapi?
Wewe unajua hii economy vile ni mbaya.
Sasa hii ni mambo gani unaniwekelea?
Sasa unakuja unaanza kunitisha billions, mimi nakutolea wapi?
Mimi nisamehee, turudi kazi.
Wewe uko na mchezo my friend. Uko na mchezo.
Hii kura tulitafuta hii kura na wewe, sijui ni mambo gani unataka kuleta.
Mlitafuta na nani?
Tulitafuta na wewe, mimi ndio huko mlima, mimi ndio nilipeleka wewe.
Wapi? Wewe wacha maneno yako. Mimi tulitafuta na wewe kitu.
Lakini hata kama ni hivyo, mbona unataka?
Mimi si wewe ndio mimi nilikuja nikasema wewe uko sawa.
Na kama sio mimi, hiyo watu ya mlima ingechagua wewe.
When did you join our army? So wewe ulikuja baadaye kule mimi nikitafuta wewe kama deputy.
Wewe wacha hiyo maneno, nisamehe, turudi kazi
Wacha maneno mingi. Hiyo tutaongea. Wewe jua kwanza vile utatoka kwa koti.
Sasa hata kama
Jua kwanza vile utatoka kwa koti, tuongee, tujue maneno namna gani, ukuje tukae chini, tukunywe chai, tujue maneno namna gani.
kwa hivyo hata una mpango ya kusamehe mimi,
We sasa kwanza malizana kule. Mimi wewe hata sina maneno. Sawa sawa.
mimi bora usiue mimi na usiue watoto yangu,
Mimi na wewe namaliza nifanyie nini? Wewe nakumaliza nifanyie nini?
kwa sababu unaogopa mimi, kwa sababu unaogopa mimi.
Mimi nakuogopa wewe?
Mimi kwa sababu mimi niko na training, nilikuwa ndio naweza kukupiga.
Ai, mimi nikuogope wewe, kwani wewe unijui wewe?
Ni vile naheshimu tu wewe kwa sababu wewe, naheshimu tu wewe kwa sababu ni rais.
Wewe, Na si ndio si hiyo inafaa.
Na si tungeitana mahali kama wanaume tujuane,
Na si ndio enda ujue vile utamalizana na maneno yako ya koti ukuje tuongee.
badala ya hiyo ni kama
Wewe enda ongea na watu kule, mtanipata huko State House.
uko emotional bwana, ungeniita mahali tupigane tu kama wanaume.
Niko na hasira, enda ujue maneno namna gani.
Wacha bwana.
Yeah, so guys, mmeweza kuona na imagine guys, sisi kama Wakenya hizi news tumezipata leo, lakini yeye aliweza kuaga jana pale Kiambu level 4. Aliaga pale Kiambu level 4 na tukiulizia tumeambiwa ilikuwa short illness. Eish. Life is very short manzi. Before tuendelee to watch haka ka video kengine, actually we gonna remember him with his video he did on TikTok akiimitate Deputy Rigathi Gachagua.
Sasa wewe kila saa tu unaniita kwa mikutano hapa na pale. Na ni vile wewe Riggy G, wewe ni rafiki yangu, lakini sasa wewe unaleta kasumba mingi hapa.
Rais, mimi nimeita wewe kwa sababu umerudishia mimi security ya askari mbili na gari mbili peke yake.
Aha. Aha. Aha.
Mbona unajaribu kufanya hii mchezo?
Ulikuwa unataka ngapi?
Si ile security mimi nilikuwa naye.
Sasa wewe hata ni vile uko na bahati. Wewe sijui kama unanielewa. Wewe uko na bahati kubwa sana. Si wewe uko impeached.
Lakini mimi
Wewe umesahau wewe uko impeached.
kulingana na koti,
No, wachana na maneno ya koti.
I am still the deputy.
Wachana na maneno ya koti, hiyo wajaamua bado.
I am still the deputy president.
Wewe sijui kama tunaelewana.
I am saying I'm still the
Ile kitu unafaa kufanya, unafaa kuelewa. Wewe uko impeached, haufai kukuwa na security yoyote. Mimi ni vile niliona huruma, ulianza kusema sijui maneno ya sumu hapa na pale, na nikasikia pia ulikuwa umesema maneno ya Nyeri. Na kwanza wewe unaenda unasimama mbele ya watu Jumapili, unaanza kuambia ati watu waombee mimi nipate wisdom. Wewe unaombewa mimi nipate wisdom, wewe unajua
I just told the people that they should pray for you. Everybody needs,
Mimi wananiombea namna gani? Kwani we kichwa yako inafanya kazi mzuri wewe?
kila mtu anahitaji maombi. Hata niliambia wao waombee wewe ili upate wisdom, kwa sababu hii mambo ya kumistreat deputy yako, hiyo sio wisdom.
Ah, hapana, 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 hapana. Ah, no, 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 no.
Mambo ya kuwithdraw security ya deputy yako, hiyo sio mambo ya wisdom.
Hiyo ni ndoto ya mchana, my friend.
Mimi nataka wewe upate wisdom
Hiyo haiwezekani.
ili uweze kusaidia nchi.
We panga maneno ingine.
Okay guys, mmesikia hiyo video nimewekea hapo mkasikia. So hey, acheni niwaambie guys, life is very short. Life is very short. And mimi ndio maana nasemanga hakuna mtu anajuanga, yani kifo akibishangi hodi. Kifo akibishangi hodi. Na ujuangi utakufa ukiwa mgonjwa, ukiwa mzima, ukivuka barabara, ukiwa umeamka. Hakuna mtu anajuanga kifo yake itakuja lini. That's why I'm telling you guys, you should find a place in your heart to forgive everybody who has, mwenye amewahi kukosea hata kama ni nani. At least siku yako ikifika uende ukiwa msafi. Hata maombi kuna wakati mwingine inafikanga mahali unasema forgive our trespasses as we forgive those who trespasses us. Yaani tusamee sisi yani mnajua hiyo maombi, si ndio? So guys, we life is very short, na ndio maana nawaambianga mkae tu vizuri na watu. And then you try to leave a wonderful legacy ukikufa. Okay? Na watu wanasema oh, ameuliwa na nini, sijui nini. Ilikuwa just a short illness. Don't try to compliment. Don't try to kusema ati oh, aliuliwa na Ilikuwa tu short illness. Na lakini guys, mimi nimeshtuka ni kama ni mtu wetu guys. Nimeshtuka ni kama ni mtu wetu we. Sasa alikuwa admitted lini, alafu alienda hosi lini, alafu akakufa. Unajua kwanza mimi nimeona ni kama watu wana fake ati amekufa, na ni ukweli amekufa we. Enyewe sisi wote hii dunia ni wapita njia. Kila mtu anakuanga na harusi tatu. Harusi ya kwanza ni ya kuzaliwa, harusi ya pili ni ya kuvalishwa kidole pete, na hiyo sio ya lazima. Harusi ya nne inakuwa, harusi ya tatu na ya kwanza ndio zinakuanga za lazima. Harusi ya kuzaliwa na harusi ya kukufa. Kila mtu atakufa, like everybody. He or she must die. We? Sasa KK ameenda, KK comedian ameenda. Sasa ni sisi tujiulize, wakati wetu tukikufa tutaenda wapi? Na tujiulize hizo miezi zote, hizo miaka zote tumepewa na Mungu tukae hapa chini under this sun. What have we done? Sisi tumekuwa ni wale watu wa kusengenyana, wa kukosanisha watu, ama tumekuwa ni wale watu wa kucreate peace, wale watu wa kuguide watu, wale watu wa kusaidia. Ha? Jiulize wewe uko wapi? Mungu amekupea uhai, hauko kwa hospitali, hauko kwa grave, hauko kwa prison, lakini what are you doing to Almighty God? Kwa sababu Mungu peke yake, kuna Mungu peke yake mwenye ako pale juu na sisi tuko huku chini, na sisi wote ni kondoo wake. Mungu peke yake ndio anatulinda. Je, wewe unasaidia Mungu kulinda hao kondoo wengine ama wewe ndio unapea Mungu wako stress? Jiulize tu hivyo. Sio ati kila saa unakosanisha watu, kila saa you are the reason as to why someone is crying. Eh? Jiulize, what are you doing? Eh? Mungu amekubariki na uhai. Wewe sio kiwete, you are not a deaf, wewe sio yani bubu, eh? Wewe sio kipofu, Umepewa kila kitu. What are you doing to other fellow Kenyans, not even Kenyans, to other people? What are you doing? Ndio maana mimi nasemanga shika sana ulicho nacho usinyang'anywe. Yaani kama we ni comedian, fanya ukomedian wako. Kila mtu alipewa ile talanta yake. Kama wewe ni muuaji, ua watu kabisa. Kama wewe ni, yani sijui niseme nini, lakini guys we, May the soul of KK Comedian rest in peace until we meet him again in the beautiful show. We, enyewe kila mtu atakufa. Imagine in the next 100 years sisi wote tutakuwa tumekufa, wenye tuna watch hii video. Hatutakuwa huku, acha niwaambie ukweli, msiogope kifo. Kila mtu atakuwa amekufa. Kuna wenye watalala wakose kuamka. Kuna wenye wataumwa na nyoka wakufe on the spot. Kuna wenye watakuwa wanavuka barabara wakufe on the spot. Kuna wengine watauliwa na kansa. Kuna wengine watapelekwa ICU wakose kutoka hapo. Kuna wengine watakuwa wanajifungua wakufe hapo. Kuna wengine hey, hey. Like hata hujuangi mahali kifo yako itakufikia. Kuna mtu mwingine tu ataumwa na kichwa akiwa amekaa akufe. Kuna mtu mwingine atatapika akufe. Kuna mtu mwingine gasi italipuka iwachome wote. And these things you normally see them, right? Si mnaonanga vitu kama hizi. This is not the first time zina happen. So just prepare yourself. Forgive each and everybody. Just stay, yani kaa na watu vizuri. Usikuwe wewe ni mtu wa kufanya watu walie kila saa. Yeah. So mimi sina mengi. Nimewawekea video, mmeweza kuona who is KK Comedian. And alikuwa anaitwa Zakaria Kariuki. Amekufia pale Kiambu level 4 na tumejua leo, but amekufa jana. According to the nini given out, imesemekana ya kwamba he died of a short illness. So my sincere condolences to the family and friends and also to the comedians. Guys, bye bye. Let me know what you think about it at the comments. Bye bye.